Karibuni kwenye mradi wa Mogabiri Nyamongo. Mradi huu
Sawa, tunaanza na mwenyekiti.
Mradi huu uko mwajiri mkuu ni TANROADS makao makuu, unatekelezwa na mkandarasi ambaye ni Nyanza kutoka Mwanza. Mhandisi msimamizi au mshauri ni Advanced Engineering Solution wa Dar es Salaam, na mkataba huu ulitiwa saini tarehe 11 Aprili mwaka jana.
Moja.
Kuanza kwa kazi ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka jana, na kazi inatarajiwa kukamilika tarehe 7 Januari mwakani. Muda wa ujenzi tumepewa miezi 18 na gharama yake ni bilioni 34 662 319 na 857. Mpaka sasa kazi zilizofanyika, tumeshafanya usafishaji wa eneo mpaka Nyamwaga pale kilomita 14.92. Tumeshaondoa tabaka la juu la udongo kilomita 12.3. Tumeshakata na kujaza tuta la barabara kilomita 10.8. Kuna tabaka linalofuata la udongo, kuna G7 na G3 kwa wataalamu kidogo, tumeshafanya kilomita 3. Kuna tabaka ambazo zinafuata hatujazianza, ni tabaka ya inayochanganywa na simenti alafu na ya kokoto, ndo tunakuja kumalizia na lami. Hizo kwa wakati huu hatujazianza. Tuna ujenzi wa makaravati makubwa yako 10, moja lishakamilika, la pili linaendelea. Tuna ujenzi wa makaravati madogo 35, 7 yameshakamilika. Kambi ya muhandisi ambayo ndo hii hapa inaendelea, ofisi na maabara tunategemea Jumatatu kuwa tumehamia hapa, na mpaka mwisho wa mwezi zile ni makazi ya mainjinia watakao kuwa wanasimamia mpaka mwisho wa mwezi, napo tutakuwa tumehamia. Alafu mkandarasi ameshafunga mtambo wa kusaga kokoto, alikuwa anasubiri umeme kutoka TANESCO. Mtambo ameufunga pale airport pale, anatumia mawe ya kutoka kwenye machimbo ya Nyamongo. Malipo mpaka sasa hivi mkandarasi ameshalipa advance yote ambayo mara nyingi inatumika kwa ajili ya kumobilize na kujenga kambi kama hizi. Pia ameshaleta madai ya hati mbili za malipo ambayo hajalipa, jumla ya bilioni 1 milioni 715, yenyewe bado hajalipa, bado anadai. Kwa sasa mradi umefikia 13% physical, lakini kwa plani yetu ilikuwa huu umefikia 16. Kwa kitaalamu hatujachelewa sana kama contractor ataendelea kusimamia programu ya kazi aliyoileta. Changamoto za mradi tulizo nazo ni kuchelewa kwa malipo ya mkandarasi kutoka kwa mwajiri ambaye ni TANROADS na serikali kwa ujumla, ugumu wa upatikanaji wa kuchukua udongo changarawe unaofaa kwa ujenzi wa barabara. Hapa nitaomba nifafanue kidogo, na kwa sababu viongozi mpo mnaweza kutusaidia kwa ajili ya wananchi. Kinachotokea, mkandarasi anatafuta eneo ambalo kuna udongo unaotakiwa kwa ajili ya barabara. Baada ya kupata ule udongo analeta kwetu, tunathibitisha kwamba unafaa. Baada ya kufaa, wanakuwa wameongea na yule mwenye eneo. Mwenye eneo akishakubali, analetwa mthamini wa serikali.
Mthamini wa serikali anafanya uthamini, akishafanya ule uthamini anamletea yule mwenye eneo kumuonyesha kwamba bwana, sasa eneo lako tunalihitaji na mthamini amefanya, hela utakazolipwa ni hizi hapa. Yule mwananchi anakubaliana, anasaini karatasi za awali. Sasa hatua zinazofuata ni kwamba ule uthamini unapelekwa kwenye mamlaka husika kwa ajili ya kusainiwa. Sasa wanaporudi, mara nyingi zinaporudi sasa kulipa, anasema bana, sasa zimeshasainiwa uthamini tayari, tunaomba tukulipe tuchukue. Mara nyingi wananchi tena anageuka anasema hapana, hii hela ni ndogo, labda ni wakatie nusu. Kwa hiyo tuna usumbufu huo unaofanya sisi, kwa sababu hiyo process unaiona ilivyo, tukianza tena kutafuta kwingine tunakuwa kama na mwezi miwili imepotea, wakati tulitegemea tupate hapa, tuanze kutafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto tunayoipata. Changamoto nyingine, miundombinu ya umeme mkubwa inayotakiwa kutolewa na nyingi iko pale njia ya kuingia mgodini mpaka Nyamongo. Hii tumeshamwandikia TANESCO kwa ajili ya kuja kutembelea mradi na kuangalia. Tumeshaainisha zile sehemu ile miundombinu itakayotakiwa kutoka. Kwa hiyo anachotakiwa kuja ni kuja kuiangalia, halafu atatoa gharama za utoaji wa ile miundombinu, halafu hatua zingine zitafuata. Halafu changamoto ya nne ni sehemu chache za kutolea maji yanayotoka kwenye makaravati. Tumekuwa tunapata malalamiko. Kuna sehemu tumeweka makaravati. Sasa yale makaravati kawaida yanapitisha maji kwenda huko kwenye low point yanakotakiwa, lakini wananchi wengi wamekuwa wanalalamika kwamba makaravati tumeweka kwenye maeneo yao, lakini mnajua kwamba barabara zote lazima ziwekwe makaravati na maji hamna namna, lazima yawe na mahali ambapo yatapita. Kiuhalisia tulikwenda pia na meneja wa mkoa wakati fulani alikuja tukanani, zile sehemu ambazo kweli kutakuwa na namna ya kuyadirect yale maji tutazifanyia kazi, lakini sio kwenye hatua hii. Hatua hapo tunapokuwa tunamalizia ndo tunaweza kushughulikia hiyo kitu. Sasa tunaomba wale wananchi wajue kwamba kuna hata mwanzo maji yalikuwa yakipita pale, lakini unapo improve barabara manake hayawezi kupita kila mahali, manake haitakuwepo barabara. Kwa hiyo tunachojaribu lazima kuwe na mahali yatapita. Kama kutakuwa na sababu ya msingi au na namna, tutaona namna ya kuyapeleka sehemu inayohusika kwa utaratibu ulio mzuri zaidi, lakini wasije wakafikiria kwamba labda tunayapitisha kwa ajili labda tunampitishia mtu kwa makusudi au kwa nini. Hapana, ni kwa sababu utaalamu unalazimisha yale maji yapite kwenye ile sehemu. Naomba kwa
Kamati ya siasa, mradi wa ujenzi wa barabara ya Tarime Serengeti, tumeona kazi inaenda vizuri. Tunachowaomba mjitahidi mmalize mradi huu kwa wakati, na hakuna changamoto. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia kwa kutoa hela za kujenga barabara hii ya lami toka Tarime mpaka Serengeti. Asante sana, tunawashukuru wakandarasi, endeleeni na kazi, chapeni kazi. Na Mheshimiwa DC, changamoto ambazo zinajitokeza hakikisha unazisimamia, hasa hizi za diversion ya pembeni. Serikali ya wilaya simamieni, mhakikishe mradi unaenda kwa
Mwenyekiti, kwanza kama ulivyosema, barabara hii ni muhimu sana kwetu, na hata wakati tunajenga hoja ili ije hapa tulitumia sababu tatu. Moja ni barabara ambayo inaunganisha wilaya na wilaya. La pili ni barabara ambayo inasaidia watalii kuongezeka katika hifadhi ya Serengeti. La tatu ni barabara pia ya kiusalama. Kwa hiyo lakini la nne ni barabara ya kiuchumi, kurahisisha watu wa Serengeti na watu wa Tarime kuwasiliana kirahisi. Tukapewa nafasi hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia kutupa barabara ya kilomita 25 kwa kuanzia. Tunajua barabara hii inaendelea mpaka Serengeti, lakini kwa kuanzia. Sasa mwenyekiti, hapa kwanza. Pili mwenyekiti, ni kweli kwamba kumekuwa na usumbufu. Hiyo nikubali, walinishirikisha na katibu mbunge alikuwepo, lakini pia na mheshimiwa diwani anajua. Na ni vizuri mwenyekiti wakati yupo hapa. Huu mradi Ni muhimu sana kwetu. Kwa wananchi wanapokubaliana na mkandarasi na wanaolipa. Kwa kweli imekuwa ni usanii, kwa sababu wanazungumza, wakiondoka watu wakirudi, wala wote wameshabadilika. Kwa hiyo watu wamepata shida sana, na ndio maana hii njia hata kuweka diversion. Sababu makubaliano kwamba kuwe na diversion proper. Watu wekee changarawe ili watu wapite wa magari wa kawaida wakati ujenzi unaendelea. Kisingizio cha mkandarasi nicho kwamba kila wakikubaliana wanarudi makubaliano yamegeuzwa. Kwa nadhani hii kama viongozi sasa tukubaliane na watu kwamba wakishakubaliana barabara ni ya kwetu, hapa kutachangamka. Unaona watu wameanza kujenga nyumba nzuri hapa. Mawasiliano yatakuwa ni rahisi sana. Gharama ya usafiri itapungua. Kwa nadhani hilo mwenyekiti, ni vizuri tukaambia watu wetu kwamba ni vizuri kwa kweli. Kama mtu hataki, asikubali. Tangu mwanzo ili utafute sehemu nyingine. Wanakubaliana, wataalamu wanakuja, wanafanya evaluation, wanatumia gharama, ukirudi wamekengeuka. Jambo lingine tulikubaliana haya majengo mwenyekiti ambayo wamejenga kwa sasa ni ya kwao. Wakimaliza tumekusudia kuyaomba haya majengo. Hii kata haina kituo cha afya. Kwa hiyo wakimaliza shughuli yao wakibidi mbali, sisi tunaomba hapa kuwe na kituo cha afya, watakuwa wamesaidia watu wa kata hii ya Nyalelo na Watanzania watalii watapata huduma hapa. Kwa hiyo ndio mpango tunao. Na wamejenga majengo standard, wayatumie vizuri, wakabidhi vizuri ili wananchi hapo waweze kunufaika. Kwa pia hiyo ni faida ambayo watu hapa wataanza kuipata. Na wenyewe waone sehemu ya kuchangia maeneo yao kutoa moram ili yaweze kutumika katika.